Hiyo nyingine nitaenda kidogo niguze siasa kidogo, lakini askofu sio sana, lakini unajua mimi ni mwanasiasa, kwa hivyo nitasema ile inafaa kanisa. Unajua hii taifa ni yetu zote, makabila 43 na nne, na ukitaka taifa ianguke, leta uhasama wa ukabila. Watoto wetu sisi kama Wakikuyu wanafanya biashara Kisumu, wanafanya Kapenguria, wanafanya popote. Wakiwa huko hawaishi na sisi hapa, wanaishi na wengine. Urafiki kati yetu na makabila 43 hata huko kwa Biblia, kwa sababu kukiwa na uhasama, sisi hasa Wakikuyu ndio tutaumia zaidi. Sisi ni wengi na sisi huwa kila mahali tukijitafutia. Kwa hivyo ningeomba wanasiasa tuhubiri umoja wa taifa, na hasa kutoka kwa nchi ya Wakikuyu, kwa sababu shida ikipotea wale wa kuumia kwanza ni sisi. Kwa hivyo wale ambao wanahubiri siasa za ukabila kati ya Wakikuyu na Wajaluo waende kanisa. Hiyo uhasama sisi hatutaki. Wakalenjin marafiki zetu, Wabaluya ni marafiki zetu, Wajaluo na kila kabila. Wale wote ambao wanamwandama baba. Sasa kwanza nitamwambia kwa nini anaitwa baba, kwa sababu nimegundua huyu ndiye university ya siasa Kenya. Ili uwe mwanasiasa hodari lazima upitie kwa mikono ya baba, kwa university ya baba. Hao wote, Kalonzo Musyoka alikuwa ODM, amelishwa na baba. Spika wetu Wetangula alikuwa ODM, amefikishwa hapo na baba. Spika wa hiyo nyumba nyingine na baba. Rais Kenyatta alikuwa ODM na baba. Rais wa taifa alikuwa Mwandama, yule wa kwanza wa ODM wa baba, na yeye ndiye rais wa taifa kwa wakati huu. Kwa hivyo yule ambaye anakuambia usiingie kwa baba ni kama mtu anaenda kwa chuo kikuu cha kifahari, anasomea medicine, anakuwa daktari wa kifahari. Wewe hataki uwe daktari kama wewe, kwa hivyo wewe usipitie hapo ili usipate funzo na masomo. Hiyo ni mnafiki. Huwezi kuingia kwa university iliyo bora zaidi ya udaktari, Nairobi University, na yule daktari ambaye alikufundisha wewe unaniambia mimi nisiende kwake na mimi nisome. Wewe ni mlaghai. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi ukiona nikitembea na baba, mimi si mjinga, au wanataka nisiwe welevu kama wao.